Yako. Tujifunze kidogo alafu tuende tukaombe. Amina. Wangapi wanapenda kuomba? Wangapi wanapenda kuomba? Najua swala la kuomba Bwana kama vile linataka kuwa kama vita, lakini hapana. Watoto naomba tusipande hapo kwenye matofali tafadhali. Shukeni. Na kama mna michezo mingine basi mnaweza mkaangalia namna ya kwenda nyumbani. Amen. Na mshukuru Mungu kwa sababu ya neema aliyonipa ya kusimama siku ya leo kwa ajili ya kutumiwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa haraka haraka kulingana na muda wetu, somo ambalo tutakalo kwenda kuliangalia ni uamsho. Bwana asifiwe. Uamsho. Tupo katika maombi ya siku 120. Wangapi wanajua tuko siku ya ngapi? Tuko siku ya ngapi leo? 10 na ngapi? Tuko katika siku ya 15, tunaendelea kusogeza mbele. Bwana asifiwe. Na lengo kubwa la maombi haya tulisema ni nini kama watu wanakumbuka? Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi alafu hatujui ni lengo lake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Au labda nishuke hapa. Ni lengo lilikuwa ni nini? Maombi ya siku 120? Uamsho, si ndio? Ya, kwa hiyo natamani kwa ufupi na baada hapo twende tukaombe. Bwana asifiwe sana. Ya, kuna hali fulani ambayo kanisa inapitia ya ubinafsi na uchoyo, inapitia katika hali fulani ya ukame sana. Bwana tusaidie. Na hali hiyo Mungu ameiona, na kimsingi ni kwamba Mungu anakwenda kuamsha vitu ambavyo vilikuwa vimelala. Bwana asifiwe. Kuna watu fulani ambao Bwana anakwenda kuwainua majianti kwa ajili ya kuweza kuisukuma injili kwenda mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa historia tu kidogo ni kwamba baada ya kitabu cha Malaki kwenda kwenye Agano Jipya kulipita miaka 400 ya ukimya. Mungu alinyamaza kuto kusema na mtu yoyote duniani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali hiyo maisha yalikuwa yanaendelea, maisha yalikuwa yanaendelea. Wayahudi walikuwa wanafanya ibada zao, walikuwa wanaendelea kufanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hali kama hiyo, Mungu akinyamaza, kunakuwa na ufalme mwingine una take place. Kuna ufalme mwingine unachukua nafasi. Bwana asifiwe. Yaani kama Mungu hayupo somewhere, ina maana kwamba kuna kitu kingine au ufalme mwingine unaoperate katika hayo mazingira. Si ndio? Kwa hiyo sasa katika ule ukimya ambao uliopita, kulikuwa na mafundisho mbalimbali yalikuwa yanainuka. Kulikuwa na ibada nyingi zilikuwa zinafanyika. Na baada ya hali kama hiyo, Wayahudi walikuwa katika hali fulani hivi ya kama vile utumwani hivi. Kwa mwisho wa siku ikainuka vita ili kusudi Wayahudi wapambanie uhuru wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika sura kama hiyo, kwa sababu Mungu alinyamaza, matokeo yake ni kwamba hakukuwa na utaratibu mzuri ambao ulikuwa unafaa kwa ajili ya matibabu, si vyakula, si ni namna gani watu wanaweza wakaabudu, namna gani watu wanaweza wakaishi na kufanya conversations hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika sura hiyo sasa tunakuja tunagundua kwamba kumbe kama kulikuwa na vita, kama kulikuwa na ukimya fulani, hakuna maelekezo yoyote Mungu alikuwa anayatoa. Ina maana kuna vifo fulani vilikuwa vinatokea ambavyo ni vya ajabu ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Najaribu kuweka msingi ili kusudi tunapoelekea basi mambo yaende vizuri. Ukisoma kitabu cha Yoeli, sura ya 2 mstari wa 28, mstari ambao mara nyingi tuko nao tunausoma. Tutausoma, anasema hata itakuwa Baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Lakini before hapa naomba tusome mstari wa 25. Tuanzie hapa 25 ili kusudi tuone mtiririko mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Tukiruka mstari wa 28 anasema hata itakuwa baada ya hayo, baada ya kurudishiwa ile miaka. Mungu alishajua na alishaona nini mbele kinakuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alishaona kwamba kuna kipindi kitapita, sitapata mtu wa kuweza kuzungumza na yeye kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu alitoa ahadi kwamba mbali na kwamba hiyo hali inaweza ikawepo, mbali na kwamba mazingira fulani ya ukame yanaweza yakawakuta, lakini mimi bado nitakuja, nitapata mtu ambaye atakayetumika kurudisha ile miaka ambayo iliweza kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema hivi, baada ya hayo sasa, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla hatujaenda mbali, natamani tuangalie kwa ufupi sana neno uamsho. Neno uamsho. Neno uamsho, tuko pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Sawa. Neno uamsho Kigiriki lina sehemu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Lina sehemu ngapi? Lina sehemu. Sehemu ya kwanza ina neno lake linaitwa anastasis. Anastasis kwa Kiingereza ni revival, yani kama vile kufufua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la kwanza ni nini? Nataka twende pamoja ili ya kwamba inapofika muda fulani basi tukiingia kwenye maombi tujue kwamba tunaenda kushughulikia vitu gani. Amina.
Amen.
Neno la kwanza ni anastasis. Let me to write it. Neno la kwanza ni anastasis. Kwa Kiingereza nilisema kwamba ni revival. Revival ambayo maana yake ni kufufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufufua kile ambacho kilichokufa. Amina. Lakini neno la pili linaitwa anazo. Anazo maana yake awake. Awake, kuamka. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kwa Kiingereza kwa Kiswahili nimesema kwamba nifanyaje? Maana yake ni kuamka, I mean, sorry. Maana yake ni kuamka. Sasa maneno hayo walikuwa wanayatumia katika sehemu tofauti tofauti. Sehemu tofauti tofauti. Mfano, anastasisi inapotumika katika Biblia, nimeandika hapa, inamaanisha kufufuka kutoka kwa wafu, lakini pia ina maana ya kufufua hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anastasis inapotumika katika Biblia inamaanisha kufufuka kutoka kwa wafu, lakini pia ina maana ya kufufua hali ya kiroho. Kufufua hali ya kiroho. Tunaposema kufufua, maana yake kuna kitu fulani kimekufa. Kuna kitu fulani hakipo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu fulani, sio kwamba hakikuwepo, kilikuwepo, lakini sasa kwa sababu ya mazingira ya hapa na pale ambayo kwa namna moja ama nyingine mtu aliweza kupitia, shetani akaja akakiua kile ambacho Bwana aliweza kukiweka ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini anazo inasema inahusiana na wazo la kuamsha au kuhuisha kitu kilichozimika au kupoteza nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Anazo inahusiana na hali au na kitu, kwamba kuamsha. Una kitu fulani unaweza ukawa nacho, lakini mwisho wa siku hicho kitu kulingana na mambo fulani fulani yamkini wewe unayafahamu, kinachotokea ni kwamba hicho kitu kinalala, kinakosa power ya kuweza kujigenerate kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa katika hali hiyo hakuna mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kuweza kupush vitu vya kiroho hali kitu ambacho cha kiroho alichopewa kimekufa au kimelala. And that's why tunahitaji uamsho ili kusudi tuweze kurudisha ile kitu au ile hali ambayo iliyoweza kunyamaza, iliyoweza kulala, iliyoweza kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema kwamba baada ya hayo, baada ya shida hizo, baada ya huo ukimya ambao ulioweza kutawala kwa kitambo, mimi Mungu nitamimina roho yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atamimina roho yake. Na baada ya kumimina roho yake sasa, matokeo yake vijana wataona maono, mabinti zenu watapata kufanyaje? Watatabiri, si ndio? Wazee watafanyaje? Wataota ndoto. Lakini katika kanisa la leo hakuna hivyo vitu. Ni watu wachache ambao wanatembea katika hizo sura. Wanatembea katika hizo sura. Ukimkuta mzee ana vipi bwana, safari ya kiroho, twende twende twende. Hakuna ule moto ambao Mungu alikuwa anautegemea. Hakuna uamsho. Kijana sijui kwamba ataona maono, yeye anaona maono tu ya mazingira fulani. Binti kwamba sio atatabiri, lakini hamna. Ndio kwanza mabinti vijana wamekamatwa na maroho fulani ambayo kimsingi wanalala nayo, yani wanafanya vitu fulani fulani ambavyo havina sura nzuri ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Yeah, tuna kwenda taratibu ili tuweze kupata kitu fulani. Tusome kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 6. My God, my God. Shalina amania kobradia setelemanos. Jalina obaria sete. Mstari wa 6 anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapo amini unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8, Yesu akawaambia kwamba lakini acheni kuwaza kwamba sijui mambo ya ufalme, acheni kuwaza mambo ya kumiliki, muda bado, muda bado. Kuna kazi ambayo mnatakiwa muifanye, kuna kazi ambayo mnatakiwa muikamilishe, mimi sijaikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanafunzi walitakiwa kwenda mataifa na mataifa ili kusudi kuweza kuleta wokovu, kusababisha mataifa mengine yaweze kusikia habari za Yesu. Mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wanafunzi walikuwa wanafikiri kama vile kuna kamchezo fulani hivi Bwana anawafanyia. Kwamba sasa huo uamsho inakuwaje, huo sijui hiyo nguvu tunaipokeaje, hiyo nguvu tunaipokeaje. Lakini ukisoma mstari wa sura ya pili mstari wa kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza anasema, tumefika wote, twendeni pamoja.
Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Kumbe baada ya kuambiwa kwamba mtapokea nguvu, hawa watu waliazimu wao wote kwa pamoja, walikubaliana wao wote kwa pamoja wakusanyike mahali pamoja kwa ajili ya kusubiria nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kusubiria nini? My God. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah, nimesema ya kwamba katika sura ya kwanza mstari wa 6 walikuwa wanamuuliza Bwana ya kwamba je, ndio huu muda unawarudishia Israeli ufalme? Bwana asifiwe. Yesu akasema kwamba si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyofanyaje. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akamwambia lakini mtapokea nguvu. Lakini mtafanyaje? Mtapokea nguvu. Sasa baada ya kusikia habari za nguvu, wakaadhimu na wakakubali na kutii kukaa na kusubiria hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo Yesu alikuwa anaisema ni nguvu ya namna gani. Haleluya. Sasa mkishakutana watu ambao mna tabia moja, kimsingi kuna vitu fulani mtalandana. Na kama ni wacheza mpira basi unakuta unashangaa, oya sasa tutengeneze mpira. Kipindi kile cha utoto tulikuwa tunatengeneza mpira ya nylon. Hizo mpira ya tunayafuma, tunacheza hapo tunachafuka kweli kweli. Sijui tukikutana shuleni kule wacheza mpira tunaingia uwanjani tunapiga. Nyinyi si mnakumbuka? Wadada ndo mnajikusanya kule mnacheza rede. Bwana asifiwe. Sasa watu kama hawa ni wamekutana watu ambao wanaendana. Tabia zao na sifa zao zinaendana. Kwa hiyo wakikutana pamoja ile tabia inachochea na kufanya kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ambavyo wanafunzi ilivyokuwa. Walipokutana kwa pamoja, sitaki kuamini kwamba eti walikaa tu na kulala kusubiria nguvu. Hapana, kuna kitu fulani walikuwa wanakifanya. Huku mwanzoni Yesu akasema alikuwa anawasisitiza habari za kuomba, habari sijui za kukaa kutulia, sijui na vitu kaa hivyo. Kwa hiyo vile vitu na yale mafundisho ambao walikuwa wanapewa yaliwapushi na kuweza kumsubiri Bwana na kusubiria hiyo nguvu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya muda fulani sasa na kuendelea kusubiria, mstari wa pili anasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Namba nirudie. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuna haja ya kuangalia au kutaka kujua ya kwamba ni lini ninaweza nikamiliki. Hatuna haja ya kukaa na kutafakari kwamba ni siku gani ambayo Bwana anaweza akanipandisha na mimi katika level fulani ya uchumi ili heshima yangu irudi. Hayo yote ni kweli, tunayahitaji katika dunia ya leo. Lakini kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana kwenye Sunday school, tulipata mstari fulani hivi Kutoka 10 na ngapi? 15:26. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie huu mstari Kutoka 15, Kutoka 15:26. Anasema akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Amina. Na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake. Okay. Kumbe ili kusudi mambo mengine yaweze kwenda, ili kusudi mambo yangu yaweze kukaa vizuri, natakiwa nimsikilize Bwana nini anasema. Bwana asifiwe. Bwana anasema Anasema nini? Anasema kwamba na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. Pointi ya pili. Yaani kwa mazuri ambayo yamkini tunayataka mbali na uamsho sasa. Bwana asifiwe, tuko pamoja? Kwa mazuri ambayo tunayataka sasa mbali na uamsho. Yaani hapo sasa kwa sababu kuna maisha fulani tunapitia yamkini, na ndio maana tunakuwa na hatuwazi mambo ya Mungu, hatuwazi kwamba tutimize lile kusudi, na kila mmoja yuko hapa, hayupo tu kwa hasara. Hata kama mama au si mama alipata mimba kwa katika na mazingira fulani, lakini maadamu umekuja duniani, Mungu ameruhusu uwepo duniani, kuna kitu unatakiwa ukifanye kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sasa kwa sababu ya mashughuli mbalimbali na familia, au labda kutazama tu kwamba wenzangu wako hivi na vile, ili kusudi tuweze kuyapata hayo, anasema hivi, utaisikiza kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Ya kwanza. Ya pili, na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. Hiyo ya pili. Ya tatu, kutega sikio usikie maagizo yake. Tuko pamoja? Na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote yale niliyoyatia Misri. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa kumbe ahadi ya Bwana ni kwamba sisi ni kuzishika amri zake, ni kutembea na kuelekea mbele zake katika hali ya ukamilifu. Lakini mbali na hivyo tu, nini Mungu ananiambia? Nini Mungu ananiambia? Neno lake linasemaje? Watumishi wake wananiambiaje mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati mwingine tunakuwa na shingo ngumu na kuto kufanya kile ambacho tunaambiwa. Haleluya. Tunakuwa na shingo ngumu na kufanya kitu kiwe kigumu wakati kumbe vitu ni vyepesi. Baada ya mtu kuokoka kuna uvuvio fulani mtu anapewa wa kuweza kushinda baadhi ya mambo fulani. Lakini sasa kama haujui, kuna mafundisho baada tu ya kuokoka mtu anakuwa amepewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua swala la wokovu tukikaa tukiliangalia ni swala fulani ambalo ni jepesi. Ni swala fulani ambalo ni zito. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja jamani. Maana watu tunaanza kusinzia. Sasa hivi tunanyanyuka jamani. Sasa hivi tunanyanyuka. Swala la wokovu tukiliangalia ni jepesi, lakini sio jepesi, ni zito. Liko huku, lipo huku. Maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba mtu anapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, the first two, ukaruhusu kumwamini Kristo, kuna power mtu anakuwa amepewa ya kuweza kutembea katika huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Sasa hiyo nguvu, unajua, nafikiri baba, ikiwezekana, kabla tu watu hatujaongoza sala ya toba, tuwafundishe tu kwamba yale maombi ambayo watu huwa wanaombewa baada ya kuokoka, kuna kitu pale Mungu anakiachilia kwa mtu. Kuna kitu Mungu anakiachia ili kusudi mtu kumpa strength ya kuweza kusimama hata kama kukiwa na changamoto kiasi gani. Bwana asifiwe sana. Wazee wetu wa zamani, kwa nini walipokuwa wanaokoka tu hakuna haja ya kuweza kumfuatilia? Kuna nguvu au kuna uvuvio ambao huwa unaachiliwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna kakiu fulani mtu anakuwa nako. Mtu anakuwa na ndio maana wokovu sio wa kubembeleza. Wokovu sio wa kuforce. Ni kitu ambacho mtu anatakiwa akitake yeye mwenyewe kutoka ndani. Ili nini? Ili kusudi baada ya kupokea ile kusiwe na kazi nyingine ya kuweza kumfanya huyu mtu asimame tena. Naeleweka? Naeleweka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Sasa baada ya mtu kuokoka kuna uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu zinaingia ndani. Unapomwamini Kristo kuna kaamani fulani unakapata kabla hata hujaambiwa au hujaongozwa sala ya toba. Kama hujakapata hapo kaamani, Yaani unajua kuna mtu ameokoka lakini bado haoni kama vile ameokoka. Sijui kama naeleweka. Yaani kuna unatembea sawa kwenye wokovu, lakini kuna namna fulani unaona kama vile bado, yani vitu fulani havikai sawa. Ile amani ya Kristo kama haipo ndani, ile amani ya Roho Mtakatifu kama haipo ndani, it's better ukaonana na watumishi waweze kukuombea. Baba kwenye matangazo alikuwa anasema zama zinazokuja ni zama za nini? Zama. Ina maana kama kuna mtu alikuwa anasuasua, kama kuna mtu alikuwa anatembea kwa sababu kulikuwa na mzazi nyuma, au labda kulikuwa na rafiki alikuwa anampushi, zama hizo zinazokuja hakuna rafiki anaweza akasimama upande wa mtu. Hakuna rafiki au mzazi au jamaa au baba kusimama kwa ajili ya mtu. Ni mtu na yeye pamoja na hali itakayoweza kutokea kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunahitaji sana kuamsha roho zetu, tunahitaji sana kuamsha na kufufua vile vitu ambavyo Mungu aliviweka lakini vikafa. Kuna haja ya kufufua, kuna haja ya kuamsha tena. Kuna wakati unatamani kwenda ibadani lakini una feel mbona vile sipo hivi, yani sijui inakuwaje kwaje. Kuna wakati unajitahidi sana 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 kuto kufanya mabaya, lakini unashangaa tu umefanya. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna something ambacho kimelala au kimekufa, hakifanyi kazi, ambacho ni cha kimungu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu akasema baada ya shida zote kupita, turudi kwenye Yoeli. Turudi kwenye Yoeli, alafu tena tukaombe. Nimefundisha tu hapo kidogo. Hapo kidogo. Tunatamani tuamshe vile ambavyo vilivyolala. Haleluya. Tunatamani tuone kwamba kila mmoja ana uwezo wa kujisimamia katika wokovu wake. Mwaka 1906 kuna jamaa fulani aliibuka. Ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu pale Marekani. Kuna crusade fulani aliifanya. Ile crusade ilisababisha hata sisi huku tukapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna ile nanili inaitwa ile crusade aliita jina la kama vile Azusa Street Revival, kitu kama hicho. Iliamsha. Unapoona makanisa ya Assemblies yalitokea pale. Unapoona sio yani madhehebu yalianzia kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mtu mmoja ambaye aliamua, hata kama kulikuwa na ubaguzi ambao ulikuwa unatokea kipindi hicho, lakini huyu bwana akasema hata kama ni hivyo, mimi nitazidi kukaa kujifunza ili kusudi nije niamshe au nifanye kila kitu ambacho Bwana anataka nikifanye. Katika hali ya kuendelea kufanya hivyo, matokeo yake alikuwa sababu ya sisi huku kumjua Kristo. Alikuwa sababu. Kumbe Mungu anamhitaji mtu mmoja, hahitaji watu 10, anahitaji mtu mmoja ili kusudi uthubutu, uamke, uamke, kile ambacho kilicholala kiamke, ile kiu ya kumtaka Mungu iamke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna hali fulani ambayo Mungu wakati mwingine anaweza akatuona kama vile sasa hawa wanangu mbona kama vile hawajielewi. Unajua swala la kuteswa teswa na roho chafu lilikuwa haikutakiwa hiyo hivyo. Yaani sisi ilitakiwa tufurahie wokovu. Mbali na kufurahia wokovu, tulitakiwa kuwa na nguvu ambayo hakuna kinyonge kinachoweza kukaa ndani yetu. Wewe mwenyewe binafsi una uwezo wa kujitamkia kitu na kikawa. Bwana asifiwe. Na ndio maana anasema ajionavyo mtu nafsini mwake. Ina maana kile kiwango cha wewe kujiona ndani na utakapokuja kutamka kwa kile kiwango ndivyo ambavyo itakuja kutokea katika matokeo ya mwili na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hiyo hali sasa haiwezi ikatokea hivi hivi. Haiji tu ili mradi imekuja. Haiji kwa sababu wewe ni Mkristo. Haiji kwa sababu sijui wewe unamtaja Yesu. Hapana.
Kama ndani yako kuna kile cha kimungu kimelala, kama kuna hali fulani ya kidogo kidogo pa kidogo pa, hiyo hata kama ukiwa unamtaja Yesu hakuna matokeo yanaweza kutokea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kuamsha. Yoeli 2:28. Tumalizie hapo tuende tukaombe. Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake, wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Kwa Kiingereza anasema shall prophesy. Kwenye Kiingereza ukiona neno shall ina maana kwamba hili jambo ni lazima, sio ya, ni lazima lije lifanyaje? Lije litimie. Haijalishi kwamba kuna circumstance gani ziko hapo zinazuia manifestation ya hizo ahadi ambazo Mungu alisema, lakini maadam tu Biblia imeweka neno shall, ni lazima iweze kufanyaje? Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Labda niwape hapa. Ukiona neno shall katika Biblia, ahadi au kuahidiwa kwa kitu kwamba ni lazima kitimie. Lakini pia kuna kuthibitisha utimilifu wa mpango wa Mungu. Kwa mpango wa Mungu kwetu sisi ni nini? Kama tuko pamoja. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Wangapi wanaelewa? Maana sasa naona tunasinzia, wengine kama vile hawataki kuendelea na somo. Ahadi ya Mungu kwetu ni nini? Bwana asifiwe. Mungu ametuahidi nini sisi kama sisi? Bwana asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Yoeli. Sasa kama ni hivi, ina maana kwamba hata tukiingia kwenye maombi sasa hakuna kitu ambacho tunaenda kukifanya. Hakuna kitu ambacho tunaenda kukifanya kwa sababu hatujui tunaenda kuomba nini. Hatujui lakini tutaenda kuomba na vitu vinaenda kutokea. Mungu akasema hivi, baada ya hayo ya kwamba nitamimina juu yangu. Baada ya hayo tumeanzia tangu mwanzo ya kwamba kuna ukimya ulipita, kuna ukame fulani ulipita. Ina maana kama kulikuwa na ukame, hata huo ukame ndani yetu leo upo. Hata huo ukame ndani yetu leo hii upo. Lakini anasema baada ya hayo sasa bado sawa kunakuwa na ukame, lakini mimi sitachoka. Sitafanyaje? Sitachoka wala sitawapotezea wanangu, wala sitanyamaza kwa ajili yenu. Anasema hivi, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Kumbe ahadi ya Mungu kwetu ni kuturudishia, kuturudishia, kutupatia, kutumiminia roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ni tayari alisha kuiachilia. Roho Mtakatifu tayari tunaye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ambapo katika kufahamu kama tuko naye, hakuna jambo ambalo tunaweza tukalishinda. Hakuna jambo ambalo linaweza likatuzuia. Kuna hatua fulani tunashindwa kumove kwa sababu hatujampa nafasi Roho Mtakatifu. Hatujampa nafasi. Zaidi tu tunabaki, tunaenda kanisani, tukitoka kanisani tunarudi nyumbani, maisha yanaendelea, tukipata kamguu kanauma, mchungaji mguu unaniuma niombee. Hakuna nafasi Roho Mtakatifu anapewa. Na sisi lengo letu sio ya kwamba kila siku uombewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unatakiwa wewe mwenyewe udeclare tu vitokee. Kuna vitu unatakiwa uvione. Yaani leo hii tulitakiwa sisi kama watoto wa Kristo, kama watoto wa Mungu, tulitakiwa tujue nini kinakuja kutokea kesho. Lakini tayari shetani ameshaweka giza, amefunga njia, hakuna kutoboa. Lakini natamani siku ya leo tumpe nafasi Roho Mtakatifu.
Tumwambie Bwana kama ulivyokusudia kumimina roho yako juu yetu, ili kusudi tuweze kuona maono kama vijana, tusione tu mambo ya ajabu ajabu ambayo hayafai, ili kusudi tuweze kupata access kwenye realm ya kuweza kuprofesai, kutabiri vitu gani vinakuja kutokea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati unashindwa kuona matokeo ni kwa sababu tu kuna giza fulani, kuna kitu fulani kimelala cha kimungu. Tunataka tukiamshe hicho kitu ili tupate matokeo katika kila neno chanya tunalolitamka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua matokeo yapo, lakini kuna matokeo chanya, kuna matokeo hasi. Lakini unaweza ukasema mbona naomba mara kwa mara, naomba. Issue sio kuomba. Issue sio kuomba. Issue kuna ile power ya kuweza kufanya mambo yaweze kutokea. Hiyo power ndio tunaoitaka sisi. Haleluya. Haleluya. Tunapokuja hapa kanisani, kama ni mtu mgonjwa, na maana kwamba huyu ni mgeni, sio hapa. Sijui kama naeleweka, my God, mazura. Yaani natamani kama watoto wa Kristo, ifike wakati tunaamrisha kitu kinatoka. Ifike wakati kama watoto wa Mungu tunapotamka kitu kinatokea. Yaani ifike hatua kwamba tunajua nini ambacho tunakwenda kukifanya siku ya kesho. Nini ambacho Mungu anatuambia. Tunaisikia. Kwa Biblia inatuambia kwamba utaisikiliza kwa bidii, lakini ile bidii sasa hivi haipo. Haipo kwa nini? Kwa sababu hatujampa nafasi Mungu ya kuweza kutufanyia vitu vyetu. Hatujampa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tusimame kwa miguu yetu.